Na wanaona kwamba mwenyekiti wao ameonewa, na wanasema hawezi kuwa hivyo, kwa maana wanavyomuona yeye ni kama ni malaika, hawezi kufanya kosa. Lakini waandishi wa habari, kama nakumbuka wale waliokuwepo, kabla ya uchaguzi nilisema kuna watu wamepanga kuhakikisha uchaguzi haufanyiki, na nilisema kuna watu wamepanga kulipua baadhi ya visima vya mafuta. Nilisema kuna watu ambao wamepanga kufanya mauaji kwa baadhi ya viongozi, na nilisema kwamba hiyo nafasi hawataipata. Na nilieleza Watanzania nikawaambia wale ambao wamepanga hiyo tutawashughulikia, tutawakamata kabla hawajafanya hivyo. Na sisi tulifanya hivyo, baadhi ya wao walikamatwa na wakapelekwa mahakamani. Siku zote wanasema usikatalie mkono ambao sio wa kwako. Kama kweli ni mkweli mwenyekiti wao, waende wamuulize habari hiyo. Narudia, kama ni mkweli na anaamini Mungu, waende wamuulize. Na viongozi waelewe kuna mambo mengine unaweza kuyafanya kwamba ni siri, lakini ndio maana vyombo vya habari vipo. Niwaambie na niwaombe Watanzania wenzangu, jambo usilolijua ni kama usiku wa giza. Usiingie kwenye mtego ambao hujui aliyeutega na lengo gani, kwa sababu yeye kapelekwa, tusubiri mahakama itoe maamuzi. Habari ya kusema unataka kuandamana, habari ya kusema mikoa itafanya maandamano, unavunja sheria, na ukivunja sheria usilaumu jeshi.